Hatimaye simu tatu za Huawei P40 series zimeingia sokoni rasmi. Simu hizi ni Huawei P40 yenye uzito wa gramu zipatazo 175, Huawei P40 Pro yenye uzito wa gramu zipatazo 209 na Huawei P40 Pro Plus yenye uzito wa gramu zipatazo 226. Simu hizi zilizinduliwa Machi 26. Simu hizi zina sifa nzuri na bora zaidi. Miongoni mwa sifa hizo ni pamoja na upande wa kamera. Simu hizi zina kamera kubwa na zenye uwezo mkubwa zaidi wa kuchukua picha nzuri na angavu. Mimi ni Abdalla Magana, ungana nami mpaka mwisho upate kufahamu sifa pamoja na bei ya simu hizi mpya za Huawei P40 series. Nikianza na simu ya Huawei P40, kwa upande wa sifa za kioo, simu ina kioo cha inchi 6.1 ambayo ni sawa na sentimita za mraba zipatazo 91.3, kikiwa na resolution 1080 kwa 2340 pixel ambayo ni sawa na uwiano wa 19.5 kwa 9. Kioo hiki ni cha aina ya OLED capacitive touch screen chenye uwezo wa kuonyesha rangi milioni 16. Kwa upande wa kamera, simu ina kamera tatu kwa nyuma, kamera ambazo zina uwezo mkubwa zaidi. Kamera kuu iko na megapixel 50, kamera ya pili iko na megapixel 16 na kamera ya tatu iko na megapixel 8. Kamera hizi zina teknolojia LED flash, HDR pamoja na panorama. Pia kamera hizi zina uwezo wa kuchukua video za 1080 pixel. Kwa upande wa mbele, simu ina kamera moja selfie ambayo ina uwezo mkubwa zaidi wa megapixel 32. Kamera hii pia inatumia teknolojia ya biometric sensor, HDR pamoja na uwezo wa kuchukua video za 1080 pixel. Kwa upande wa uwezo wa ndani, simu hii ya Huawei P40 inatumia mfumo endeshi wa Android ya 10.0 ikiwa na chipset ya HiSilicon Kirin ya 990 5G ikiwa na CPU ya octa-core ya 2 kwa 2.86 GHz Cortex A76 na 2 kwa 2.36 GHz Cortex A76 na 4 kwa 1.95 GHz Cortex A55, ikiwa na RAM ya GB 8 pamoja na uhifadhi wa ndani yani internal storage ya GB zipatazo 256. Kwa upande wa betri, simu inatumia betri isiyotoka yani non removable battery, betri ambayo ni aina ya LiPo yenye uwezo wa 3800 mAh. Betri hii pia inatumia teknolojia ya fast charge yenye uwezo wa kujaa kwa wastani zipatazo 22.5. Kwa upande wa bei, kwa mujibu wa mtandao wa DroidAfrica, simu hii inatarajiwa kuuzwa kwa dola zipatazo 875, ikiwa ni sawa na pesa ya Tanzania shilingi milioni 2,021,000, ikiwa ni sawa na pesa ya Kenya shilingi 91,429. Kumbuka bei hizi zinaweza kubadilika kutokana na kupanda au kushuka kwa viwango vya kubadilisha fedha. Kwa upande wa simu ya Huawei P40 Pro, kwa upande wa sifa za kioo, simu hii ina kioo cha inchi 6.58 ambayo ni sawa na sentimita za mraba zipatazo 105.2. Kioo hiki kina resolution 1200 kwa 2640 pixel kikiwa na teknolojia HDR10 na 90 Hz. Kioo hiki ni cha OLED capacitive touch screen chenye uwezo wa kuonyesha rangi milioni 16. Kwa upande wa kamera, simu hii ina kamera tatu kwa nyuma, kamera ambazo zina uwezo mkubwa zaidi. Kamera kuu iko na megapixel 50 yenye ultra wide vision. Kamera ya pili ina megapixel 40 yenye cine camera. Kamera ya tatu ina megapixel 12 ambayo hii ni aina ya super sensing telephoto. Kwa upande wa mbele, simu hii ina kamera moja ya selfie ambayo hii pia ina uwezo mkubwa wa megapixel 32. Kwa upande wa uwezo wa ndani, simu hii inatumia mfumo endeshi wa Android ya 10.1 ikiwa na chipset ya HiSilicon Kirin ya 990 5G ikiwa na CPU ya octa-core ya 2 kwa 1.86 GHz Cortex A76 na 2 kwa 2.36 GHz Cortex A76 na 4 kwa 1.59 GHz Cortex A55, ikiwa na RAM ya GB 8 pamoja na uhifadhi wa ndani yani internal storage ya GB zipatazo 256. Kwa upande wa uwezo wa betri, simu hii inatumia betri kubwa ya 4200 mAh, betri ambayo inatumia teknolojia ya fast charge ya aina ya Huawei Supercharging ya wati zipatazo 40. Kwa upande wa bei, simu hii inauzwa kwa dola zipatazo 1095, ikiwa ni sawa na pesa ya Tanzania milioni 2,530,000, ikiwa ni sawa na pesa ya Kenya 114,417. Kumbuka bei hizi zinaweza kubadilika kutokana na kupanda au kushuka kwa viwango vya kubadilisha fedha. Kwa upande wa simu ya Huawei P40 Pro Plus, simu hii ina sifa zinazofanana sana na simu ya Huawei P40 Pro, isipokuwa simu hizi zimetofautiana tu kwenye upande wa kamera za nyuma. Simu ya Huawei P40 Pro yenyewe ina kamera tatu kwa nyuma, wakati simu ya Huawei P40 Pro Plus yenyewe ina kamera 4 kwa nyuma, kamera ambazo zina uwezo mkubwa wa megapixel 50 kwa kamera kuu. Kamera ya pili na megapixel 40, kamera ya tatu na megapixel 8 na kamera ya nne ikiwa na megapixel 8 pia. Kwa upande wa mbele, simu hii ina kamera yenye uwezo sawa na simu ya Huawei P40 Pro. Kwa upande wa bei, simu hii inauzwa kwa dola zipatazo 1530 ambayo ni sawa na pesa ya Tanzania 3,535,000, ikiwa ni sawa na pesa ya Kenya 159,870. Kumbuka bei hizi zinaweza kubadilika kutokana na kupanda au kushuka kwa viwango vya kubadilisha fedha. Na hizi ndizo sifa pamoja na bei za simu mpya za Huawei P40 series. Kama utakuwa na chochote unataka kushare nami, basi drop comment yako hapa na usisahau kusubscribe pamoja na kushare.